Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabiyina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Ndugu zangu watazamaji wa Africa TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni katika kipindi chetu, kipindi cha Uliza Ujibiwe, kipindi ambacho kwa kawaida ni kipindi cha kuulizana, kuelekezana, kuambiana mambo mbalimbali. Ndugu zangu watazamaji, kama tunavyoona Ramadhani inakwenda. Ramadhani inakwenda na kila mmoja katika sisi bado anatakiwa ajiangalie kwa haraka haraka nini amefanya katika siku zilizopita na nini anatarajia kufanya katika siku zijazo. Kicha msingi zaidi kujaribu kuwahi siku zilizobaki kwa kufanya marekebisho mbalimbali ya yale ambayo hatujayafanya vizuri ili tuweze kuyafanya vizuri. Katika kipindi kilichopita tulikuwa tunakumbushana kuhusiana na aya inayosema inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Tukazungumzia swala la uadilifu kati ya mja na Mola wake. Pale Mwenyezi Mungu alipoamrisha uadilifu, basi uadilifu namba moja ni mtu kumfanyia uadilifu Mola wake, kwa maana ya kumwabudu Mwenyezi Mungu bila kumshirikisha na kitu. Huu ndio uadilifu namba moja, na kinyume chake ndio shirki na ndio dhulma namba moja. Inna shirka la dhulmun adhim, hakika ushirikina ndio dhulma kubwa. Kwa hiyo ndugu yangu mtazamaji, lazima ufahamu kwamba uadilifu hauishii tu ule tunaozungumzwa au unaozungumzwa mara kwa mara, uadilifu wa sisi kwa sisi. Na mara nyingi Waislamu au baadhi ya Waislamu wanapozungumzia uadilifu wanaozungumzia tu uadilifu pale mtu anapokuwa na wake wawili, lakini uadilifu unaanzia mbali. Uadilifu unaanzia kwa mja na Mola wake. Lazima urekebishe maisha yako, ufanye uadilifu kati yako wewe na Mola wako, halafu baada ya hapo ndio uhame kuja katika uadilifu kati yako wewe na nafsi yako. Mtu kufanya uadilifu na nafsi yake ni ile kuiongoza nafsi yake, kupambana nao nafsi yake, kuitoa katika machafu na kuipeleka katika kheri. Huku ndio kuifanyia uadilifu nafsi yako. Lakini mja anapokuwa anaiachia nafsi yake inatumbukia katika makosa vile inavyotaka, au mtu anakuwa anaifuata nafsi yake inavyotaka ndivyo anavyofanya, huyu mja atakuwa bado hajaifanyia uadilifu nafsi yake. Kwa sababu kuifanyia nafsi uadilifu ni kuikataza yale mabaya na kuiamrisha mema. Inna nafsa katifli in tuhmilhu shabba ala hubbi radha wa in taftimhu yanfatim. Asema nafsi ni kama vile mtoto mdogo, ukimwachia katika swala la kunyonya, basi ataendelea kunyonya mpaka atakuwa jitu zima, bado itakuwa linanyonya tu. Lakini ukimwachisha anakubali, anazoea. Na sote tulikuwa tunanyonya, mama zetu wakatulazimisha kuacha na tukaacha, tukazoea. Ndivyo nafsi ya mwanadamu ilivyo. Nafsi yako ukiiachia katika masala ya maasi, itaendelea kufanya maasi hayo na utajihisi kwamba maasi haya mimi siwezi kuyaacha. Lakini nafsi ukiilazimisha, basi nafsi itazoea na itatokea siku utakuja kujikuta kwamba jambo haliwezekani wewe kufanya maasi yale. Kama ambavyo mtu leo hii anajihisi kwamba haiwezekani yeye kwenda kifuani kwa mama yake kwenda kunyonya. Haiwezekani mtu mzima na miaka 30 uende kwa mama yako ukanyonya. Haiwezekani. Sio kwamba haiwezekani, kwa sababu umeshazoeshwa ukazoea. Ndio nafsi vile vile kuizoesha, kuikataza maasi, basi nafsi itakataa kwa tabu, itakubali, lakini mwisho itakuja kuzoea na itakuwa ni jambo la kawaida. Na jambo hili la kuizoesha nafsi sio tu katika kuacha maasi, hata katika kufanya taa. Ndugu yangu Muislam, taa haiwezi kuja kirahisi rahisi, kwamba ujikute tu wewe unaswali, unafunga, unatoa zaka kirahisi rahisi tu moyo wako unakubali. Haiwezekani. Lazima upambane na nafsi yako, Umetafuta mali yako kwa jasho lako, halafu uje uitoe tu unampa mtu ala hakupi, alafu hakurudishi faida yoyote. Inataka moyo, inataka ujikaze, inataka upambane na nafsi yako. Lakini ukishaizoesha nafsi, unaona kitu cha kawaida, kwa sababu unajua unayempa ni nani, wala humwangalii yule binadamu unayemkabidhi ile hela, unamwangalia yule aliyekuamrisha wewe kutoa. Lakini baada ya kuizoesha nafsi, na nafsi ikizoea inatoa. Kama tunavyoona Waislamu sasa hivi walio wengi wanatoa mali zao kwa kutofautiana utoaji wao. Lakini kitendo hiki cha Muislamu kukubali kutia mkono mfukoni na kutoa pesa, hii maana yake kwamba ameiminya nafsi yake. Kama angeifuata nafsi yake asingeweza kutoa hata shilingi moja. Kwa hivi ndivyo inavyotakiwa Muislamu ujaribu kwenda, yani kuifanyia uadilifu nafsi yako ili iweze kukaa katika mstari wa kisawasawa. Ndugu yangu mtazamaji wa Africa TV, kwa kuyasema hayo, naomba sasa tuingie katika baadhi ya maswali ambayo tumeyapata. Swali la kwanza linatoka kwa ndugu yetu Judaida binti Musa. Yeye anaulizia swala la sunna ya tasbihi. Sunna ya tasbihi ni katika sunna ambazo zinazungumzwa sana, au wanaochuoni wamezungumza, wengine wakisema kwamba haina asli katika dini, wengine wakisema hapana, inakubalika na hadithi ipo, mradi watu wamekhtalifiana. Mimi mara nyingi napenda kutoa ushauri kwa ndugu zangu katika iman, ndugu zangu Waislamu, kwamba hakuna sababu ya wewe kutafuta jambo ambalo hasa katika masala ya ibada haya, hakuna sababu ya kuhangaika na vitu ambavyo wanaochuoni wenyewe wamekhtalifiana katika usahihi wake, kwa sababu ibada, hasa ibada za swala za sunna, ziko nyingi sana ambazo hakuna hata mmoja ambaye anakhtalifiana na mwenzake katika hizo. Tekelezeni hizi au tutekeleze hizi, tuachane na zile ambazo watu wanavutana, hawa wanasema hivi, hawa wanasema hivi. Siko tayari kuzieleza ikhtilafu zenyewe jinsi zilivyokaa, kwa sababu ni jambo linahitaji maandalizi, lakini ni kwamba kuna hadithi ambayo inazungumzia salatu tasbih ambayo baadhi ya wanaochuoni wanaikubali na baadhi ya wanaochuoni hawaikubali. Tumsikize mtazamaji. Salamu alaikum.
Alaikum salaam Shekhe, vipi hali yako?
Alhamdulillah, amina. Karibu.
Shukran.
Naam.
Nilikuwa nauliza Shekhe,
Naam.
mfano mtu kupiga mswaki ndani ya mchana wa Ramadhani, alafu ikawa umetoka damu labda sehemu kwenye meno au sehemu za puani, mfano mtu umetoka damu kwenye mchana wa Ramadhani,
Ndio. Aha. Ndio.
je, saumu yako itakuwa inakubalika au?
Kutoka damu au kutoka kitu chochote ndani? Au unazungumzia damu?
Kama unatoka damu mfano katika mchana wa Ramadhani kwenye meno au sehemu za pua.
Ndio. Nimekuelewa dada Amina. Una swali jingine?
Na hapa ni hilo hilo tu.
Inshallah.
Shukran.
Okay, shukran. Kwa hiyo dadangu Judaida, mimi nakuomba jitahidi kufanya sunna zile ambazo watu wamekubaliana. Kuna sunna za swala nyingi, kuna sunna za kablia na baadia, kuna sunna ya duha, kuna sunna za witri, kuna kiamu laili pamoja na witri hiyo, na zipo sunna nyingi ambazo unaweza Muislamu ukazitekeleza na ikawa unapata fadhila kubwa sana mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ama hizi ambazo watu wamevutana, nafikiri si vizuri kujishughulisha nazo yani. Swala la dadangu Amina la kuhusiana na kutokwa na damu mchana wa mwezi wa Ramadhani, kama vile damu za meno au damu za pua. Kusema kweli, asili ya kutokwa na kitu katika mwili, asili yake ni kwamba haifunguzi saumu, ila vile vilivyotajwa, damu zile zilizotajwa ambazo ni damu ya kawaida ya kina mama ya kila mwezi, hii ndio ambayo inaharibu saumu, na damu ya nifasi. Lakini damu nyingine haziharibu saumu, Isipokuwa pale mtu atakaposhindwa kuzizuia damu hizo kurudi ndani, kwa sababu damu inayotoka kwenye meno kama mtu atashindwa kabisa kuizuia, basi hiyo inaweza ikaharibu saumu, kwa maana akawa ameimeza, au damu zilizotoka kwenye pua mtu akashindwa kuzizuia akazimeza, hizi zinaweza zikaharibu saumu itakapokuwa kule kurudi kwake, kule kushindwa kwake si kwa sababu ya ile hali iliyompata, bali ni kwa sababu ya uzembe aliyoufanya. Kama itakuwa damu hizi zimerudi kwa sababu ya hali ilikuwa hawezi kuizuia, hii itakuwa ni jambo jingine. Na katika vitu ambavyo vikitoka vinahesabiwa kwamba vinaharibu saumu ni mtu kutapika. Lakini kutapika wanaochuoni wamekugawanya, kuna kutapika kwa makusudi na kutapika kwa bahati mbaya. Mtu akijitapisha kwa makusudi saumu yake imeharibika moja kwa moja. Ama atakayetapika kwa bahati mbaya taangaliwa na yeye ataweza kuzuia asirudi au atashindwa. Kama atalegeza mwenyewe uzi mpaka matapishi yakarudi, huyo atakuwa ameharibu saumu yake mwenyewe. Lakini kama atajitahidi kutoyarudisha yale matapishi ndani, huyo atakuwa saumu yake haina matatizo. Kwa hiyo damu za pua na damu za meno, kinachohitajika kwako ndugu yangu Muislamu uliyefunga ni kujitahidi tu kwamba kufanya juhudi yako zisiingie ndani, zisirudi ndani. Ukijitahidi hivyo, inshallah saumu yako itakuwa haina matatizo. Ndugu yangu Awash Abdullah asema, mimi ninakaa katika nyumba ya kupanga. Sasa nimeamua kuweka pesa ili nipate kununua nyumba yangu, na mpaka sasa nimeshapata milioni 20, lakini hizi pesa hazijatosha kununua nyumba na zimeshapita. Na kabla tujalimaliza swala hili, hebu tumsikilize mtazamaji mwingine. Naam, Abu Ahmad, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, ndugu yangu.
Na swali Sheikh,
Naam.
kuna msikiti mwingine ukiingia baada ya sala wao huwa wanamsalia Mtume,
Wanafanya?
wanamsalia Mtume,
Aha.
na Mtume sallallahu alaihi wasallam tunasema atakayesikia mnyamaza huyo ni bakhili. Sasa na mimi katika mafundisho ya sala, baada ya sala hakuna kumsalia Mtume. Je, nimsalie ama nifanye vipi?
Yaani kuna watu wanapotaka kuingia kwenye swala anamswalia Mtume.
Baada ya swala, baada tahiyatu ya swala ishamalizika,
Baada yani ashatoa salamu au ndani ya tahiyatu,
ashatoa salamu, ashatoa salamu.
alafu anamswalia Mtume. Sasa swali ni kwamba watakapomtaja Mtume, wewe kumswalia wewe Mtume baada ya kutajwa.
Manake wengine ni ada kila baada ya swala wanamswalia, na hii ni kinyume cha mafundisho ya Kiislamu katika swala.
Ndio.
Mtume kutufundisha hivyo.
Ndio.
Sasa nifanye vipi?
Nimekuelewa Abu Ahmad, takujibu.
Naam,
Naam.
shukrani.
Okay, shukrani jazila. Kwa hiyo ndugu yetu anazungumzia swala la pesa ameziweka ili anunue nyumba, zimeshafika milioni 20 lakini hazijatosha na zimepitiwa na miaka miwili. Je, inawajibika kutoa zaka? Kwa ufupi kabisa ndugu yangu Awash, ni kwamba wewe una wajibu wa kutoa zaka, kwa sababu milioni 20 hata bila kuanza kupiga mahesabu ya viwango, kwamba ni moja kwa moja hizi zimeshafikia kiwango cha kutolewa zaka, kwa sababu tunaambiwa kwamba kiwango cha kutoa zaka ni gramu za dhahabu 85, na milioni 20 moja kwa moja zina uwezo wa kuwa na thamani ya gramu 82 na ziada. Sijui labda hiyo bei imebadilika sana, lakini milioni 20 unaweza ukanunua dhahabu gramu 85 na ziada. Kwa hiyo tayari hizo ziko ndani ya kiwango cha kutolewa zaka. Na kama sharti la pili limeshakamilika kwamba zimepitiwa na mwaka, maana yake unatakiwa utoe zaka. Sasa kama hizi pesa zimepitiwa na hiyo miaka miwili zikiwa ndani ya hicho kiwango, inabidi uzitolee zaka ya miaka miwili. Na kama zimepitiwa na hiyo miaka miwili lakini mwaka wa kwanza ilikuwa bado haijafikia kiwango, basi huu mwaka ambao umefikia kiwango inabidi uzitolee zaka. Asalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Naam, binti Abdul Karim.
Ndio.
Swali lako dada. Naam.
Swali langu nauliza kama na rafiki asiyekuwa Muislamu akinisaidia futari, je, inafaa?
Haikusaidia iftari. Rafiki huyo rafiki wa aina gani? Kwa sababu rafiki na maana nyingi kwa Waswahili.
Asiyekuwa Muislamu, asiyekuwa Muislamu.
Ndiyo. Basi inshallah nimekuelewa, nitakujibu. Una swali jingine?
Ndio. Ndio, nalo.
La pehe, nipe.
Swali lingine, kama kuna mtu amekuomba maji ya kunywa na yeye ni Muislamu.
Ehe, amekuomba maji ya kunywa na yeye ni Muislamu na ni mwezi wa Ramadhani, sio?
Ndio, akufunga,
Kwa nini hakufunga? Ana sababu ya kisheria au hakufunga tu au hujui?
hana sababu yoyote, ni nzima tu afya.
Nimekuelewa. Una jingine? Haya. Kwa hiyo ndugu yangu Awashi, hapo unatakiwa utoe zaka. Na zaka ya hiyo mali ni 2.5%. Yaani unatoa 2.5% ya mali yako yote hiyo ulionayo. Kwa hiyo kama ni miaka miwili ni 2.5% mara mbili ya mwaka huo na mwaka uliopita, kama zilikuwa ziko ndani ya kiwango zikapitiwa na miaka hiyo miwili. Na wala haiangaliwi kwamba hizi pesa uliziweka kwa ajili ya kutaka kununua nyumba. Maadamu ni pesa zimekaa na zimekaa katika kipindi hicho cha kisheria ambacho kimetajwa, wewe inabidi uzitolee zaka. Na ndugu yangu Awashi, labda mimi nikushauri katika kutekeleza sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa vyovyote athari yake ni nzuri na wala athari yake si mbaya. Kwa hiyo usiogope kuzitolea zaka hizo pesa ukahisi kwamba labda zitapungua, bali zinaweza ikawa kwa baraka ya hiyo zaka utakayoitoa ukapata uwezo wa haraka kununua hiyo nyumba. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nakuomba jitahidi, funga moyo wako, pigana na nafsi yako, toa zaka, haki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na insha Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakupa badala na utaweza kufikia lengo lako kama ulivyolipanga. Ndugu yangu Amos ubana na swali la kunuti kusomwa, kukaa na mambo mengine ya dua. Nilimwahidi kwamba wallahi nitalijibu leo, lakini nafikiri bado sijapata nafasi ya kuangalia hasa wanaochuoni wanasemaje, kwa sababu siwezi kutoa kauli tu bila kujua wanaochuoni wanasemaje. Asili ya kunuti ni kusimama, ndiyo asili yake, na kunuti mahala pake ni katika ni waima baada ya kurukuu au kabla ya kurukuu. Hizi ni sehemu mbili za kunuti, kwa maana kwamba mtu baada ya kusoma Fatiha akasoma sura, kabla hajarukuu anaweza akanyanyua mikono yake akaleta kunuti, alafu baadaye ndo akarukuu akasujudu akaendelea na swala yake, au akarukui kwanza alafu akaitadi alafu akanyanyua mikono akaleta kunuti akamaliza, alafu akaendelea na swala yake. Lakini kunuti kusomwa watu wamekaa, hii kwa kusema kweli bado mimi sijaipatia maelezo yake, na kama nilivyoahidi kwamba nitaiangalia, kidogo mambo yamenibana sikuweza kuiangalia, lakini muahidi ndugu yangu Amos na kwamba ajue kwamba sijalipuuza hili jambo. Insha Allah Jumamosi Allah akituweka hai, insha Allah tutaweza kutoa maelezo kwamba wanachuoni wanasemaje katika masala haya. Ama swali la Abu Ahmad kumswalia Mtume, Kwanza kabisa Abu Ahmad, kama ulivyosema, ukiangalia salatu ala nabii, kwanza naomba ifahamike kitu kimoja. Kumswalia mtume ni jambo la wajibu katika umri wa Muislamu, yani kwa maana Muislamu ambaye ataingia katika umri wa utu uzima alafu asimswalie mtume mpaka kufa kwake, huyo atakuwa amefanya kosa kubwa, amefanya dhambi katika madhambi makubwa, kwa sababu kumswalia mtume ni wajibu. Kuna amri ya kumswalia mtume. Hii kwa njia ya ujumla, jambo ambalo si rahisi kwa Muislamu kweli akae mpaka afya hajawahi kumswalia mtume hata mara moja. Na hiyo hukumu hii ni hukumu ambayo wanawachuoni wamekubaliana, hakuna ambaye anapingana na hii. Halafu inakuja kumswalia mtume katika maeneo fulani fulani. Mtume anapotajwa kama mwenyewe alivyoeleza kwamba katika watu ambao watapata hasara ni yule mtu ambaye anatajwa mtume mbele yake afu asimswalie. Hii nayo ni sehemu nyingine ya lazima ya kumswalia mtume. Kuna sehemu za kumswalia mtume kama vile kwenye swala, katika tashahudi. Katika tashahudi kwa mfano, tashahudi ya mwisho kumswalia mtume kumehesabiwa na baadhi ya wanachuoni kwamba ni nguzo katika nguzo za swala. Kwa hiyo ni jambo la faradhi, ni jambo la wajibu. Kwa ujumla ni kwamba kumswalia mtume hakuna Muislamu hata mmoja anayeweza kupinga kumswalia mtume, kwa sababu kuna baadhi ya fikra za watu kuona kwamba kuna baadhi ya watu wanawakataza watu kumswalia mtume. Anayewakataza watu kumswalia mtume huyu si Muislamu. Hakuna Muislamu hata mmoja katika dunia anayeweza kuwakataza watu kumswalia mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyu atakuwa ni kafiri, kwa sababu kama Mwenyezi Mungu anaamrisha watu wamswalie mtume, wewe unawakataza, maana yake unapingana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini masala yanakuja, wapi tunamswalia mtume, kwa mafundisho yapi? Hapa ndio kwenye nafikiri kwenye mzozo. Kwa hiyo tuondoke kabisa katika dhana kwamba kuna watu hawapendi kumswalia mtume. Hii dhana tuifute kabisa Waislamu. Hakuna Muislamu hata mmoja asiyependa mtume kuswaliwa. Masala ni haya kwamba wapi unamswalia mtume, kwa mafundisho gani? Sasa ndugu yangu Abu Ahmad ametaja, tumsikize mtazamaji kabla tujaendelea na kipengele hicho. Asalamu alaikum. Naam, Abu Khalid. Naam, nakupata Abu Khalid. Wa alaikum salam. Sauti yako iko chini sana Abu Khalid.
Nilikuwa nauliza kidogo na brother wangu hapa kaleta swala, na brother wangu kaleta swala lake, anasema kwamba yeye alikuwa ni mfanya biashara.
Naam.
Unanipata?
Bado hebu rudia ndugu yangu kidogo. Rudia kidogo.
Nilikuwa na swala hapa, nimetumwa na brother wangu nimuulizie, alikuwa yeye ni mfanya biashara.
Ndio. Nakupata.
Baada ya muda mkubwa akafalisika.
Ndio.
Sasa ikawa ana madeni mengi ambayo yamemshinda kulipa mpaka sasa hivi.
Ndio.
Sasa je, kuna njia gani ambayo anatakiwa afanye
Yani anatakiwa afanye nini kuweza kulipa hayo madeni?
kuweza kulipa madeni na akapata hewa?
Inshallah nafikiri swali lako nimelipata japokuwa kwa shida, lakini inshallah nimelipata na inshallah tutajaribu kulijibu kadiri ya uwezo wetu.
Inshallah.
Inshallah.
Asante Sheikh, shukrani.
Okay, shukran jazila. Kwa hiyo ndugu yangu Muislam, baada ibada ya swala ina mafundisho maalum. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha mafundisho haya, ameyatoa kwa Waislamu, yako wazi mwanzo mpaka mwisho, na mwenyewe akasema sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Kwa hiyo swala inatakiwa iswaliwe kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyofundisha. Sasa cha kujiuliza, je, katika mafundisho ya Mtume katika swala baada ya kumaliza kuswali kuna kumswalia Mtume? Twende mapumziko, tukirudi inshallah tutakuja kuendeleza kipengele hiki.